Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ni fursa nyingine ya kuwa na somo katika neno la Mungu kuhusu ujumbe wa wakati wa mwisho, ikiwa ni kuendelea na mafundisho ya msingi ya ujumbe huu, kujaribu kuleta mwangaza kwa wale ambao hawajui jambo hili, kujaribu kuwaangazia waweze kuelewa ujumbe wa wakati wa mwisho ni nini. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukrani zetu kwa sababu wewe unamiliki majira na nyakati Bwana, na wewe Bwana ndio umetoa hii nafasi kwa ajili ya kuwa na mkutano huu wa neno la Mungu. Ninaomba uvuvie neno lako Bwana, ili liende lisaidie nafsi ya mmoja hapa na pale, vile ambavyo Bwana umekusudia kulingana na hekima yako. Ninaomba hili neno lilete mwanga katika maisha ya watoto wako. Tunajua unaitana kwa mara ya mwisho, unakamilisha kanisa lako ambalo ni biharusi kwa ajili ya unyakuo, na Bwana huwezi kunyakua kanisa hilo mpaka wa mwisho ameingia Bwana katika kundi. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba uongoze neno likaweza Bwana kutafuta kondoo wako kila mahali. Yote tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tutafungua Biblia zetu katika Waebrania mlango wa 9. Waebrania katika Agano Jipya mlango wa 9. Tuweze kusoma kwanza tutasoma mstari wa 12 na mstari wa 11 na 12, na kisha tutateremka pale mstari wa 24 mpaka 29 pale. Waebrania ni sura ya 9 mstari wa 11 na 12 nasema hivi: lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Na tuende chini mstari wa 24 inasema hivi: kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana abariki neno. Kuketi. Somo la siku ya leo msingi wake ni hayo maandiko tumesoma hapo katika kitabu cha Waebrania, na somo hili linaitwa utaratibu wa kazi ya ukombozi. Utaratibu ambao Mungu anatumia wakati anakomboa, ndicho kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo, msingi ukiwa ni hayo maandiko tumesoma katika Waebrania mlango wa 9. Kwanza kabisa, utaratibu wa Mungu unahitaji mkombozi wa ukoo huo. Ukisoma Biblia, wakati tunapoendelea hivi tutasoma maandiko machache, lakini kuna mengine hatutasoma, lakini nitayataja ili wewe ukiwa na nafasi unaweza kwenda kuyaangalia, na hii ni kwa minajili ya kukomboa wakati. Jambo la kwanza ningetaka ujue ni kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu inahitaji yule ambaye atakuja kukomboa mtu ambaye ameingia katika utumwa awe ni mtu wa familia yao, asiwe ni mtu kutoka nje, awe ni mtu wa familia yao. Na hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu unaweza kuisoma katika Walawi 25 katika Agano la Kale, Maana tunajua Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale ni kivuli cha ukombozi, Agano Jipya ni ukombozi. Kwa hivyo katika Walawi 25 unaweza kuona sheria ya Mwenyezi Mungu anayoweka kwa ajili ya mtu ambaye ameingia katika utumwa, amekuwa mateka. Vile Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli, sheria aliyoweka Mungu ni kwamba yule ambaye ana haki ya kuja kumweka mateka huru, kumkomboa na kulipa gharama yake ni mtu wa jamaa yao, ni mtu wa familia yao. Hiyo ni Walawi mlango wa 25. Na wakati jamii ya binadamu walianguka, kwa sababu sasa hiyo tumesoma, hiyo nimetaja ya Walawi 25 inahusu wana wa Israeli, lakini ni kivuli cha Agano Jipya. Lakini wakati sasa Mungu alihitaji kukomboa jamii yote ya binadamu, binadamu alikuwa ameanguka, na mtu akianguka anaingia katika mauti ya kiroho na mauti ya kimwili na shida na dhambi na kuteseka. Namna tunavyoona katika ulimwengu, mateso haya yote na chuki na vita na mauaji na tabia chafu ni kwa sababu binadamu ameanguka. Na wakati Mungu alitaka kumkomboa binadamu, Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amesema hivyo katika Walawi 25 ya kwamba mtu akiingia katika utumwa anaweza kukombolewa tu na mtu wa ukoo wao. Yeye mwenyewe kwa sababu alisema hivyo akipitia Musa, lazima angetimiza sheria yake mwenyewe. Na hiyo ndiyo sababu tunaona kuna mwanakondoo. Mungu alichukua mwili wa binadamu ili aweze kuwa mkombozi. Unajua, wakati Warumi walikuja katika Ukristo, wao ndio walileta wazo hili la Mungu ni nafsi tatu. Mungu Baba akiwa pale kando na Mwana na Roho akiwa pale kama watatu, ambao kila mmoja na nafsi yake na ni kivyake, lakini wana mapatano. Mitume hawakuamini hivyo, manabii hawakuamini hivyo, na kusema kweli hiyo ni ibada ya sanamu, kusema Mungu ni zaidi ya nafsi moja. Mungu ni roho na ni mmoja, ni chemichemi moja. Lakini wakati alitaka kuhusiana na viumbe vyake, ilibidi achukue mask, achukue kinyago, aweze kujiwakilisha kwa mwanadamu, aweze kuhusiana na mwanadamu, aweze kukomboa mwanadamu. Nadhani tunaona jambo hilo, na alifanya hivyo katika jina na kwa njia na utu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo si Mungu wa pili, ni Mungu yule asionekana akiwa amejitokeza kuonekana na kuhusiana na mwanadamu. Na kwa ajili ya ule mwili aliochukua akajiita mwana, lakini ni Mungu yule yule. Kwa hivyo anajiita Baba akiwa mbinguni, anajiita mwana akiwa duniani, lakini ni yeye amejinyosha kutoka umilele mpaka kwenye wakati ili amsaidie mwanadamu na ili aweze kuhusiana na viumbe vyake. Kwa hivyo Mungu alichukua mwili wa binadamu. Kiangalia nguzo ya moto ambayo iliongoza wana wa Israeli wakati ilimtuma Musa katika kitabu cha Kutoka 3 aende akaokoe wana wa Israeli, na Musa akataka kujua, wale wakiniuliza wana wa Israeli, yule Mungu anaitwa aje aliyekutuma, niwaambie aje? Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko. Nguzo ya moto inasema hivyo, Yehova akiwa juu ya Israeli katika Agano la Kale. Na Yohana 8, wakati Yesu alikuwa hapa na mwili wa nyama na damu, kijibizana na Wayahudi, kafika mahali akawaambia, kabla Ibrahimu kuzaliwa mimi niko. Yohana 8 mstari wa 58, kikuonesha Mungu yule wa kale Yehova amechukua mwili wa binadamu kwa minajili ya kuleta ukombozi. Kwa hivyo akachukua mwili wa mwanakondoo. Mariamu si mama wa Mungu, Mungu hana mama. Alizaa mwili na Mungu naye akajivika ule mwili ili aweze kuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na katika hiyo hali ya Imanueli, ya Mungu pamoja nasi, aweze kutolewa sadaka, maana maandiko yanasema bila kumwagwa kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Mungu hawezi kumwaga damu akiwa roho, na alikuwa anahitaji damu imwagike kwa sababu wakati binadamu walianguka katika shamba la Edeni, damu ilihusika. Damu ilihusika pale katika shamba la Eden. Kwa hivyo lazima Mungu angetumia damu ili aweze kuondoa hatia ya mwanadamu ya asili. Na hiyo ndio sababu hangetuma mwingine. Binadamu wote walizaliwa katika dhambi, hakuna mtakatifu hata mmoja wa Mungu angeokoa mtu yeyote. Kwa hivyo Mungu akatimiza sheria yake ya mkombozi, akawa jamii, akawa familia na jamii ya binadamu.
Kwa sababu alichukua mwili kama ule binadamu walio nao ili aweze kutimiza hiyo sheria ya mkombozi. Hiyo ni hatua ya kwanza katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuokoa mwanadamu. Ningetaka tusome Yohana mlango wa kwanza. Yohana mlango wa kwanza, tusome mstari wa 29 uweze kuona hatua ya kwanza wakati Mwenyezi Mungu anakuja kumwokoa mwanadamu. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa 29, na kisha baadaye tutaenda katika Yohana 19 tukisoma hapo. Nataka hapa tuone wakati sasa Yesu alijulishwa na Yohana Mbatizaji kwa wana wa Israeli ili aanze huduma yake, na mwisho wa huduma yake ilikuwa ni kusulubishwa pale Calvary, aweze kuwa nini? Sadaka kwa ajili ya dhambi. Maana bila kumwagwa kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na si damu yoyote, ni damu ya Mungu. Mungu ndiye mkombozi wetu. Na ilibidi atengeneze mwili kwa sababu akiwa roho hana damu. Atengeneze mwili, mwili umwage damu, aweze kulipa gharama kwa ajili ya ukombozi wetu. Yohana 1:29 inasema, Yohana Mbatizaji akiongea habari za Yesu Kristo, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaona, akamjulisha Yesu Kristo kwa watu, akasema huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo hatua ya kwanza katika utaratibu wa Mungu kukomboa, lazima kungekuwa na mwana-kondoo. Huwezi kuokoka bila sadaka. Lazima kuwe na sadaka ambayo imetolewa kwa ajili yako. Na mwisho wa hii huduma ya Yesu Kristo, baadaye alienda akatundikwa pale Calvary msalabani, aweze kulipa gharama kwa ajili ya kuanguka kwa binadamu na amwage damu yake. Hebu tusome akifanya jambo hilo, Yohana 19 na mstari wa 30, wakati anakufa pale Calvary katika msalaba. Na ufahamu ya kwamba wakati Yesu alikufa, sio roho alikufa, maana Mungu ni roho. Roho ambaye alikuwa ndani ya ule mwili hakufa, kwa sababu Mungu hapatikani na mauti. Kile ambacho kilikufa ni ule mwili ambao alitengeneza uweze kuwa sadaka. Huo ndio ulikufa pale Calvary. Yohana 19 na mstari wa 30 inasema hivi. Hebu tuanze 28, lakini ninalenga 30, lakini tuweze kuwa na mandhari background kidogo. Inasema hivi: baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote, tuko Yohana 19:28, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Angalia hilo neno imekwisha. Ni nini hapo iliisha? Kile ambacho kiliisha wakati Yesu Kristo alikufa pale Calvary ni kazi ya kulipa gharama. Hakuna gharama nyingine inaweza kulipwa. Alilipa gharama mara moja ya kutosha. Akalipa hiyo gharama, akamwaga damu mara moja ya kutosha. Kinyume na wale kondoo walikuwa wanachinjwa kila wakati katika nchi ya Israeli, Yesu alikufa mara moja ya kutosha akiwa mwanakondoo wa Mungu ili aiondoe dhambi yetu milele daima. Na kwa hivyo wakati alisema imekwisha, kile ambacho kiliisha pale ni kulipa gharama kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Lakini sisi hatukuwa tumeingia katika wokovu wetu, hata hatukuwa tumekuja hapa duniani, lakini kuna wale walikuwa duniani siku hiyo. Lakini ameshamaliza sehemu ya kwanza, amelipa gharama. Sasa shetani hana madai juu ya jambo hilo. Na hiyo gharama ndio inatununua tutoke katika giza, tutoke katika mauti, turudi upande wa Mungu, turudi katika ufalme, turudi katika mwangaza, turudi katika uzima wa milele. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kulipa gharama. Hatua ya pili, kwa sababu ni utaratibu wa kazi ya ukombozi, namna Mungu anavyotekeleza utaratibu huu. Hatua ya pili ni wakati Yesu Kristo baada ya kufa kwake, tunajua alikufa na siku ya kwanza ya juma akafufuka alfajiri, akafufua mwili wake na mwili wake ukawa umetukuzwa hivi kwamba angeweza kupitia hata kwa ukuta wa mawe ama ukuta wowote bila kugusana na ule ukuta, kwa sababu ametukuzwa mwili. Sasa anataka kuingia hatua ya pili katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kukomboa, na hiyo ni ile inaitwa ofisi ya kuhani mkuu. Ndio maana yale maandiko tumesoma yaweze kuwa msingi wa somo hili katika Waebrania, yalikuwa na hayo mambo yote. Yalikuwa na Yesu Kristo akiwa sadaka, yalikuwa na Yesu Kristo akienda kuingia mbinguni aweze kuwa kuhani mkuu atufanyie uombezi, na yalikuwa na Yesu Kristo akirudi mara ya pili akiwa na ushindi kama mfalme. Kwa hivyo hapa sehemu ya pili, baada ya kumwaga damu, sasa anaenda kule mbinguni, kwa sababu wale watu Mungu ananuia kukomboa na majina yao yako kwenye kitabu, wanahitaji wafanyiwe uombezi ili wapatane na wokovu hapa duniani. Katika safari ya maisha yao wapatane na wokovu, kwa sababu kuna mmoja anawaombea akiwa kwenye kiti cha enzi. Hiyo ndiyo kazi ya kuhani mkuu. Kazi ya kuhani mkuu ni kuwakilisha watu kwa Mungu. Anawakilisha mwanadamu kwa Mungu. Ndio sababu ulikuwa unaona Agano la Kale kuhani mkuu alikuwa anaingia mahali patakatifu sana, anaenda mara moja kwa mwaka ili aweze kutoa dhabihu kwa ajili ya wana wote wa Israeli, kwa ajili ya nchi nzima. Maana kazi ya kuhani ni kuwakilisha watu mbele ya Mungu ili Mungu awasamehe dhambi zao. Na wakati Yesu alipaa mbinguni baada ya kuonekana siku 40 tangu afufuke, alienda akaingia katika ofisi ya kuhani mkuu, na hiyo ni kutuombea sisi ambao tungekuja kuokolewa, ili tuweze kufunguka macho. Haijalishi utakuja kizazi gani, lakini uweze kufunguka macho, uweze kuona kile alifanya pale Calvary, upate kuingia katika wokovu wako, uondokee mauti, uondokee hukumu ya Mungu, uingie katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo kazi ya kuhani mkuu, ni kuombea wale wenye hatia ili wakubalike na Mungu kwa msingi wa ile sadaka ambayo ametoa. Amewatolea sadaka, sasa anaenda kuwaombea ili kwa msingi wa ile sadaka hao ambao ni wenye hatia wakubalike na Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo Yesu amekuwa akifanya wakati wa zile nyakati saba za kanisa, akiwa katika ofisi ya kuhani mkuu, na hiyo ni ofisi ya mpatanishi, na hiyo ni ofisi ya mwombezi, high priest, intercessor, mediator. Amekuwa katika hiyo ofisi ya kuhani mkuu akifanya upatanisho ili tukaweza kutambua wokovu ambao umenunuliwa na tuingie ndani. Hiyo ndiyo sababu kwa mfano mtu kama Martin Luther ambaye alikuwa ni kardinali katika kanisa la Katoliki na alikuwa anajichapa, anajitesa mpaka anazirai akitafuta wokovu na kumpendeza Mungu, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa kuhani mkuu, alikuwa anafanya uombezi kwa ajili ya Luther na kwa ajili ya watoto wake wote. Uombezi huo ulifanya Luther siku moja apate mwanga, akakuja kujua kwamba mwenye haki hataishi kwa kujitesa, na kwa njia hiyo ataishi kwa imani katika kazi ya Calvary iliyokamilika. Ili Luther apate ule mwanga ni kwa sababu mwanakondoo anafanya uombezi kule mbinguni. Ndio Luther apatane na wokovu hapa duniani, na wewe na mimi na kila mmoja wetu ambao ni watoto wa Mungu. Na si hivyo tu, akiwa mbinguni, wakati ambapo tunafanya hatia ama Wakristo wanafanya hatia kupitia nyakati hizo za kanisa, wanarudi kwake. Wameshakuwa Wakristo tayari, lakini wanarudi kwake ili afanye nini? Ili aweze kuwaombea na hatia zao ziweze kuondolewa, hata wakiwa Wakristo, kwa sababu mara nyingi tunaingia katika hii hatia na ile hatia pale. Ningetaka tusome waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili, pale ni ukielekea mwisho wa Agano Jipya. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa pili, tusome mstari wa kwanza na wa pili. Mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Hapa tunaongea juu ya Yesu Kristo akiwa kuhani na akiwa mpatanishi wetu, mpatanishi baina yetu na Mwenyezi Mungu. Ndio sababu unasikia mahali katika kitabu cha Timotheo maandiko yakisema hakuna mpatanishi mwingine baina ya Mungu na wanadamu isipokuwa mwanadamu Yesu Kristo. Yeye ndiye mpatanishi baina yetu wanadamu na Mungu aliye Roho. Yesu ndiye mpatanishi kwa sababu Yesu ni zote mbili. Yeye ni Mungu Roho na yeye ana mwili wa mwanadamu, ili aweze kuwa mpatanishi baina ya pande zote mbili. Inasema hivi Yohana mlango wa pili na mstari wa kwanza na wa pili, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mwombezi. Mtu ametenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi ya ulimwengu wote. Tulisema kwanza Yesu ndiye sadaka, yeye ndiye mwanakondoo alimwaga damu, na yeye ndiye kuhani mkuu. Hakupatia mwingine hiyo kazi. Baada ya kumwaga damu yake, alipaa mbinguni kwenye kiti cha enzi afanye uombezi kwa ajili ya wale wote ambao Mungu ananuia waweze kuokolewa. Na hata wakati unafanya kosa, yeye bado ndiye mwombezi wetu na yeye ndiye mpatanishi wetu. Hiyo ndiyo sababu maandiko yanasema tukipatikana katika kosa hata tukiwa Wakristo na tuende kwake kuomba msamaha, yeye ni mwaminifu na atatusamehe dhambi zetu. Na hii kazi ya kuhani mkuu ndiyo Bwana Yesu Kristo amekuwa akifanya katika nyakati saba za kanisa. Amekuwa akifanya kazi ya uombezi wale wote Mungu anataka waokolewe. Na hiyo ndiyo sababu, kwa sababu mwanakondoo akiwa kuhani mkuu anafanya uombezi pale, wewe unapokuja katika haya maisha ya dunia, katika safari yako Mungu anahakikisha mahali fulani utakutana na wokovu, kwa sababu kuna mmoja anakuombea. Hiyo ndiyo sababu unakutana na injili ya kweli, alafu inakuokoa kwa sababu ya hiyo ofisi ya Yesu Kristo ya kuhani mkuu. Hiyo ndiyo kazi ya pili aliyoingia. Kwa hivyo kwanza alikuwa ni mwanakondoo akamwaga damu yake, ni mkombozi wa familia ya binadamu, amekuwa mmoja wao kwa kujivika mwili kama wao. La pili ni kwamba amepaa mbinguni akiwa kuhani mkuu, aende afanye uombezi wale wote Mungu anakusudia kuokoa na waokolewe kwa msingi wa ile sadaka ambaye ametoa pale Calvary ya mara moja ya kutosha. Na amekuwa kuhani mkuu hii miaka 2000 wakati wa nyakati saba za kanisa, akiombea watoto wake kila mmoja apatane na wokovu. Jambo la tatu ni kwamba baada ya kufanya uombezi, hawa watu ambao walifia na sasa amewafanyia uombezi, lazima mwishowe aje kuwadai kwa sababu ni mali yake. Alipomwaga damu pale ni kununua, alikuwa ananunua. Na unanunua kitu kinakuwa mali yako. Ukinunua chochote kinakuwa ni chako. Kwa hiyo wakati alifanya hii kazi ya ukombozi akamwaga damu na kisha akaingia ofisi ya kuhani mkuu kufanya uombezi, alikuwa ananunua watu. Na kisha kuwanunua inamaanisha ya kwamba wanakuwa mali yake. Mwisho wa safari hapa, wakati ambapo nyakati za kanisa zinaisha, lazima aje awadai, awatoe, kwa sababu ni watu wake, awachukue aende nao. Ndio sababu unaona, na hapo hatutasoma, unaweza kusoma ukiwa nyumbani, tumewahi kusoma wakati mwingine. Ndio sababu unaona kuna unyakuo ambao utafanyika. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16 na 17 inaongea juu ya unyakuo. Unyakuo huu ni Mungu akija kudai watu wake ambao walifia ili awapeleke katika karamu ya harusi ya mwanakondoo, waweze kuwa mke wa mwanakondoo. Na ukiangalia jambo hilo vile litafanyika ni kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakifa kupitia nyakati saba za kanisa. Maandiko yanasema hatutatangulia hao, maana ndio watafufuka kwanza wakiwa na mili ambayo imetukuzwa, na wale ambao watasalia hai hapa mwishoni mwa wakati, sisi ambao tumesalia na tuko duniani, wakati hao wanakuja na mili ambayo imetukuzwa, sisi nasi mili yetu inageuzwa ili tuweze kumlaki Bwana hewani. Wale wote wamezaliwa mara nyingine, vile tulisema juu ya kuzaliwa mara nyingine wiki iliyopita, ya kwamba ni kujazwa na Roho Mtakatifu katika nafsi yako, uhai wa Yesu Kristo. Wale wamezaliwa hivyo, mili yao itageuzwa, na pamoja na wale wengine ambao wamefufuka, tutanyakuliwa pamoja na mawingu tumlaki Bwana hewani. Ni nini hiyo inafanyika hapo wakati tunanyakuliwa kumlaki Bwana? Ni Bwana Yesu Kristo akidai wale ambao alifia. Kwa hivyo unaona utaratibu. Jambo la kwanza amewafia. Jambo la pili amewafanyia uombezi kupitia nyakati za kanisa, na jambo lingine sasa anakuja kuwadai. Anakuja kuwadai aweze aende nao, kwa sababu hao watu ni yeye amenunua, wameshakuwa urithi wake. Ni urithi wake hao watu. Anarithi hao watu. Na mwisho kabisa anakuwa mfalme. Anakuwa mfalme na hao watu wanakuwa ni watu wa ufalme wake. Baada ya hiyo karamu ya mwanakondoo kuisha kule angani, na saa hiyo dunia itakuwa inapitia dhiki kuu, Atashuka hapa duniani sasa akiwa mfalme, na hawa watu akiwa ndio ufalme wake. Atashuka nao hapa duniani aweze kutawala miaka 1000 pamoja na hawa watu wake kabla ya ufufuo wa jumla na ile hukumu kuu, mahali wale ambao hawakuwa na nafasi katika unyakuo huu ama ufufuo wa kwanza watasimama mbele ya kiti cha enzi ili waweze kuhukumiwa. Ningetaka tusome Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 19. Ufunuo 19. Ufunuo 19. Ufunuo 19, kwanza tutasoma mstari wa 7 mpaka wa 9, mahali ambapo hawa watu wanaenda katika karamu, hawa watu wake wanaenda katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Inasema hivi Ufunuo 19 mstari wa 7 mpaka wa 9, na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani kizuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Hebu tusome mstari wa 11 sasa mpaka wa 16. Wakati kanisa lake ambalo linaitwa biharusi litanyakuliwa, unaona, nao watamvika taji aweze kuitwa mfalme. Yule ambaye aliwakomboa aweze kuitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na hapa ndipo sasa tena unaona mbingu inafunguka ili ashuke aje atawale hapa duniani miaka 1000. Mstari wa 11, kisha nikaona mbingu zimefunuka, na huko ndiko kuja kwa tatu kwa Bwana. Mara ya kwanza alikuja ili atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mara ya pili ananyakua hilo kanisa lake, tumeshaona. Sasa huku ni kuja kwa tatu, anakuja pamoja na kanisa aweze kuwa katika utawala wa miaka 1000. Kisha nikaona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye ni haki ahukumu, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Huyo ni Yesu. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, crowns, amevalishwa na biharusi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovywa kwa damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Tunajua huyo ni Yesu ukisoma Yohana mlango wa kwanza. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Majeshi hao ni hao watu wake, ni baadhi ya hao majeshi. Na upanga mkali, upanga ni neno, kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Hiyo ni kuangamiza watu mwishoni mwa dhiki kuu, wale walikataa neno lake. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa si unaona ameshaitwa mfalme kwa sababu alifia hawa watu akiwa mwanakondoo, akiwa amenyenyekea, akaingia ofisi ya kuhani mkuu ili afanyie hawa watu uombezi, na mwishowe wote wakapatikana kwa sababu amewafanyia uombezi. Mwisho wa nyakati za kanisa anakuja kuwadai kwa sababu ni watu wake, aliwafia, amewaombea. Anaenda nao katika karamu ya bwana harusi, na hawa watu ni bi harusi wa Yesu Kristo, na wanamvalisha taji. Ndio sababu unaona hapo walikuwa na taji nyingi. Kiingereza haikusema, Kiingereza inasema crowns, Kiswahili inasema vilemba, lakini Kiingereza inasema crowns ikimaanisha ni taji nyingi. Na mwishowe tunaona pale akishuka katika Ufunuo 19, anashuka ili aweze kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na sasa tuko mwishoni, kwa sababu saa hizi ndio anadai watu wake wale ambao walifia, na hiyo ndio sababu Mungu amekubali ukaweza kusikia ujumbe huu wa wakati wa mwisho, Na huu ujumbe unahubiriwa kila mahali katika ulimwengu, maana ni Mungu akidai watu wake ambao alifia kwa ajili ya unyakuo, maana tumefika mwishoni mwa dahari. Kwa hivyo ikiwa Mungu ananena nawe, vile ambavyo ninakuambia kila wakati, ni kumfuata na ufanye vile Petro aliagiza, kutubu dhambi zako na kubatizwa kwa jina Yesu Kristo, uondolewe dhambi zako na ujazwe na Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye tikiti ya kwenda katika unyakuzi katika karamu ya harusi ya Mwanakondoo. Bwana akubariki sana. Ikiwa ungetaka kuwasiliana nasi hapa kwenye channel yetu, utaona njia ya kuwasiliana nasi. Mungu akubariki sana wakati ambapo unatafakari maneno hayo na ufahamu ya kwamba tunaishi mwishoni mwa dahari. Kwa hivyo kama ni uamuzi, ni heri ufanye uamuzi wako wa kumfuata Yesu Kristo ambaye amefunuliwa katika neno, sio katika madhehebu. Madhehebu yamepitwa na wakati. Sasa Mungu anashughulikia mtu binafsi akimuita ili aambatane naye katika neno lake. Na tukaombe. Ni asante sana Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya ukweli wa neno lako. Neno lako ni ndio na ni amina. Na wewe ndio umefanya na kutekeleza hii kazi ya ukombozi kwa ajili ya watoto wako Bwana ambao unapenda. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao Bwana bado hawajapatikana na neno hili, hawajapatikana na hii Injili, uweze kuwasaidia kupatana na mwangaza, kwa sababu hakuna kondoo hata mmoja ambaye atapotea, lakini wote watapatikana. Ninaomba ikupendeze Bwana katika majira haya kumuita kila mmoja na kumwandaa kwa ajili ya unyakuo ambao unakuja hivi karibuni, maana tumefika kabisa ukingoni, tumefika mwishoni kabisa mwa dahari. Kwa hiyo ninaomba Bwana umlete ndani kila mmoja ambaye ni kondoo. Wale wote ambao wako na mahitaji mbalimbali, ninaomba uweze kuwakirimia mahitaji yao, uweze Bwana kuwasaidia katika masuala ya kiroho, uwashughulikie Bwana. Wale wanahitaji uponyaji katika mwili, uwaguze na kuondoa maradhi, na wale wanahitaji msaada wowote Bwana, fungua dirisha za mbinguni na umimine msaada katika maisha yao. Asante Baba, hebu na kila mtoto wa Mungu awe huru na awe huru kweli kweli. Tunaomba tukiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Bwana wabariki sana, na ninaomba ya kwamba mkaweza kuwa na wakati mzuri mpaka tupatane tena, na mzidi kutafakari neno la Mungu na kufanya uamuzi na kumuishia Yesu Kristo. Amen.